Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo nataka nikufundishe njia 10 ambazo Mungu anajaribu kuungana na wewe au kujiunganisha na wewe ila bado hujajua. Wanadamu wengi Mungu anazungumza nao ila wao hawajui. Wanadamu wengi Mungu anataka atengeneze ukaribu nao ila hawajui. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana, Mungu anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee. Soma Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Lakini pia maandiko matakatifu yanasemaje? Yanajaribu kutuambia kwamba Mungu alitupenda kwanza. Soma kitabu cha Yohana 13, 14, 15 na 16. Utaweza kugundua Mungu alimpenda mwanadamu kwanza. Na sisi hatuwezi tukasema tulimpenda kwanza. Ndio maana kwa sababu Mungu alimpenda mwanadamu kwanza akamtoa mwanawe wa pekee. Lakini pia kwa sababu Mungu alimpenda mwanadamu, Yesu akajitoa kwa ajili yetu. Hayo yote yanaonyesha kwamba Mungu alitupenda. Kwa hiyo Mungu kwa sababu alituumba, sisi ni kazi ya mikono yake. Lakini pia lazima tukumbuke alituumba kwa sura na kwa mfano wake. Kwa hiyo kama mtu amemuumba kwa sura na kwa mfano wake, ina maana sisi ni vifaa vyake, sisi ni silaha zake, sisi ni vyombo vyake, sisi ni kama yeye. Tunahitaji kutembea kama yeye anavyotembea. Ndio maana shetani anatupiga vita, adui wanatupiga vita kwa sababu tuna sura na mfano. Kwa hiyo tukigundua thamani ambayo Mungu ameweka ndani yetu, basi hatutofungulia mlango shetani, na tungempa Mungu nafasi, tungempa Mungu moyo wetu, akili zetu na fahamu zetu, ili azidi kututawala. Ndio maana Yesu akasema kwamba sheria na amri kuu mbili za Mungu ni kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote, fahamu zetu zote na nguvu zetu zote, lakini tuwapende na majirani yetu kama nafsi zetu, kwa sababu na wale majirani, ina maana Mungu amewaumba kwa sura na mfano wake. Kwa tunapowapenda ndugu zetu tunampenda Mungu, kwa sababu wale watu ni wana mfano na sura yao. Hata kama rafiki au ndugu jamaa, marafiki au majirani ni maadui, ni watu wabaya, wachawi, waganga, washirikina, Mungu hawachukii kwa sababu ya sura zao, anachukia matendo yao. Kwa wakibadilika, Mungu anawapenda. Kila mwanadamu anakosea, kwa Mungu anachukia maovu yetu, hatuchukii sisi, kwa sababu sisi tuna sura na mfano wake halisi. Sasa ukiona haya, jua Mungu anataka kuungana na wewe. Ukisoma, ukiangalia kitu cha kwanza kupitia hali ya hewa, Zaburi 19:1 anakuambia nikizitazama mbingu. Unapoona mbingu au hali ya hewa au mazingira au vitu vinavyoendelea, utaweza kujua kuna taarifa juu yako. Kuna mazingira utapita, kuna hali utapita, kuna vitu utasikia kwenye maisha yako yanayokuzunguka. Kuna wakati unahisi kama hofu, kuna wakati unasikia kama moto fulani, utasikia mabadiliko ya kimwili. Ina maana Mungu anajaribu kuzungumza na wewe, aidha uombe au ufunge au keshe au fanye jambo au fanye maamuzi fulani. Lakini wengi kwa sababu hatujui kusikiliza sauti ya Mungu, basi tunajikuta tuna miss. Lakini cha pili ni kupitia Biblia. Timotheo wa pili 3:16, lazima tuipende neno. Lakini Yohana sura ile ya 6, amini ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6, ndani ya neno ndimo kuna uzima. Lakini Yohana 6:63 anakuambia maneno yangu ni roho tena ni uzima. Lakini kitu cha tatu kupitia watu. Ukisoma Zaburi 27, mstari ule wa 17, Yesu mwenyewe anakuambia chuma hunoa chuma. Kwa hiyo ndivyo mtu hunoa uso wa rafiki yake. Kwa hiyo tunaweza kujiunganisha na Mungu kupitia watu. Kuna watu watatufundisha, kuna watu watatuonya, kuna watu watatuongoza. Kama hivi ninavyofundisha, ina maana kuna vitu vingi sana utajifunza. Na mimi pia najifunza kwa watu wengine, na mwingine atajifunza kwa mwingine. Kwa hiyo wanadamu tuko hivyo. Kwa Mungu anazungumza kupitia watu. Ndio maana aliwatuma manabii wakina Isaiah, wakina Moses, wakina Jeremiah, wakina Isaac. Kwa hiyo ni kipindi hicho na sasa bado Mungu anatuma watu wake ili kuongea na watu wake. Lakini kitu Cha nne ni kupitia ndoto. Soma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 16. Maandiko yanasema Mungu huzungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu ajali katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani. Lakini pia soma kitabu cha Hesabu 12:6, anakuambia Mungu akiwepo nabii miongoni mwenu, Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitasema naye kupitia maono, lakini si kwa mtumishi wangu Musa, yeye nitazungumza naye wazi wazi. Lakini cha tano ni kupitia nyimbo za kuabudu. Zaburi 102 mstari wa 2, utagundua unapomwabudu Mungu kupitia nyimbo, kupitia zaburi, kupitia tenzi, kupitia vinanda, vinubi, ina maana Mungu anatukuka na anaweza kuzungumza. Ndio maana kusoma Zaburi pia 4 mstari wa 4 anakuambia ingieni malangoni mwake kwa kusifu, nywani mwake kwa kushukuru. Lakini pia sita, anaweza kuongea na wewe kupitia kuleta hali ya amani ndani yako. Wafilipi 4:7, akileta amani ndani yako, jua Mungu anazungumza na wewe, maana Yesu Kristo ndiye mfalme wa amani. Saba ni kupitia changamoto. Yakobo 1:2-3 anakuambia mtu ajaribiwapo, ina maana ni kupitia kujaribiwa kwa imani mtu anapata saburi. Watu wengi tunapojaribiwa tunakata tamaa, tunahisi kama Mungu hatupendi, tunahisi kama kufa kufa, tunahisi kama Mungu ametuacha. Hapana, muda mwingine majaribu yale yanatunoa, yanatujenga ili tuweze kushinda mbeleni, kwa sababu tusipoyapitia tukajijenga, huenda Mungu ameshatuinua alafu baadaye tunakuja kuanguka kwa kitu kidogo. Kwa the way unapopitia majaribu mengi ndo the way unazidi kuimarika, hata baadaye uweze ukashinda, kwa sababu utajikuta unaweza kutawala hali yoyote, mazingira yoyote, na muda wote unaweza kushinda. Lakini kitu cha nane ni kupitia kujitambua. Yohana 14:26, unapoanza kupata ufahamu wa kimungu ndipo unajua Mungu anazungumza na wewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuja kutuletea roho ya kujua kila ambacho Mungu anataka tufanye. Kwa Roho Mtakatifu alitumwa ili atusaidie, atuongoze, atufundishe na amtukuze Kristo kwenye maisha yetu ili tuweze kuendana na mapenzi ya Mungu. Lakini tisa ni kupitia kuchaguliwa na Mungu. Kitabu cha Mithali 16:9, kuna watu wengi wameitwa na Mungu, kuna wengi wanatolewa unabii, kuna wengine wanaitwa kwa kusikia sauti kabisa. Kwa hiyo watumishi wengi tunapoona Mungu ametuita, ametuappoint kwa ajili ya kazi yake, jua ni namna ya kuconnect na Mungu. Wengine anawaambia nenda unijengee madhabahu, wengine atawaambia nenda ukanitumikie, wengine kanihubirie injili. Kwa hiyo unapokataa kufanya, ina maana unakataa connection na Mungu. Lakini 10 na mwisho ni kupitia kuwa na mawazo yasiyokata tamaa. Kumbuka Mungu ni Mungu, ametupa nguvu ya kutoweza kukubali kushindwa. Mungu ametupa roho ya ujasiri, hakuwahi kutupa roho ya hofu. Kwa hiyo tunapokuwa watu wa kutokata tamaa kwenye safari za maisha yetu, Mungu anatufurahia. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Joshua 1:1-9 anamwambia Joshua, usiogope maana mimi niko pamoja nawe. Anakwambia usifadhaike maana mimi nimekuita, nitakuwa pamoja nawe. Watu wengi duniani, kwa nini tunapoteza nguvu, tunapoteza mwelekeo na tunakosa amani, tunakosa furaha, tunafikia hatua tunakata tamaa? Kumbuka ni Mungu haonekani na shetani haonekani. Kwa hiyo Mungu ana nguvu kwa sababu kila kitu ni kazi yake. Hata haya mashetani yalimwasi Mungu, kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo tukianza kumjua Mungu aliye hai, ina maana hatutoweza kuruhusu distraction, vizuizi, vikwazo, changamoto na mawazo mabaya ya shetani anayotuwekea yaweze kuzuia kazi ya Mungu. Leo anza kusimama rafiki yangu, usikubali kuchoka, usikubali kukata tamaa, usikubali kujiona mnyonge. Ukisoma kitabu cha Isaya 30:21 anakuambia, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Kwa hiyo Mungu anataka tusimame na yeye, tumkubali, tumwamini, tumthamini na tutembee naye. Tunapofanya hivyo, ina maana Mungu ataweza kutusaidia. Lakini tunapoanza kwenda kushoto, kulia, tukaiacha njia ya kweli ya Mungu, Mungu atatuacha pia. Kumbuka Mungu anatupenda. Mungu anatamani tumjue zaidi, Ndio maana pia anasoma kwenye kitabu cha Isaya 59:1-2, anakuambia hivi, mkono wake haukupunguka ili usituokoe, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Kwa hiyo ukibaki kwenye njia yake, ukafanya mapenzi yake, ukamtafuta, nakupa uhakika utaona mambo makubwa. Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Mathayo 7:7 anakuambia tafuta, omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini Isaya 65:24 anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu, na kabla ya kusema nitakuwa nimeshasikia. Mungu ni Mungu anayetupenda. Mungu ni Mungu anayehitaji tubadilike. Mungu anayehitaji tumgeukie. Mungu anahitaji tumwamini yeye, maana yeye aliumba mbingu na nchi na kila kitu, na sisi ni kazi ya vidole vyake. Kwa tunapomjua tukampenda, tukaacha kusikiliza sauti yoyote inayotuondoa kwenye kusudi la Mungu, ndugu, Mungu atatuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Usichanganyikiwe na hali unayopitia. Majaribu unayopitia ni mtaji. Changamoto zinazotokea ni mtaji. Watu wanaokupiga vita ni mtaji. Watu wanaotaka uondoke kwenye kusudi la Mungu usikubali, maana wewe ni silaha ya Mungu na anataka akubariki. Usiache kumtafuta Mungu. Mungu ni kipenzi cha maisha yetu. I love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.